Washa mic.
Nimefurahi sana. Nimevaa t-shirt yangu ya kuonyesha mabingwa wa 2020, 2021 2022. Nimesema hongereni kwa ushindi. Hii kwa hiyo
Tuonyeshe jezi namna ambavyo mmeprint.
hii jezi ni mabingwa.
Imeandikwa mara 28. Hongereni kwa hili.
Asante sana.
Senzo, ilikuwa rahisi kiasi gani au ngumu kiasi gani mpaka kufika hatua hii? Ligi ilikuwa sio rahisi kama ambavyo watu wanadhani.
Ligi kuwa rahisi sana mwishoni. But at the beginning ilikuwa ngumu sana. Timu zote zimezipanga. It was difficult, but we had our plan, everything was going well. So tumefika hapa, tumefurahi leo, tumevaa jezi zetu mpya, tuta pendeza, tuende pale tu celebrate na wachezaji wetu.
Vipi kwa upande wako umejisikiaje sasa baada ya kuingia Yanga kama CEO na tayari umefanikisha hili baada ya Ngao ya Jamii na tayari ubingwa wa ligi kuu?
Sio Senzo anakuwa CEO in the front. Hii ni jambo letu sote, wana Yanga. Tumefurahi, sina mambo mengi. Tuseme hongereni wananchi, hongereni technical bench na wachezaji wetu, hongereni everyone who's involved in this club. Nimefurahi sana, sina mambo mengi kuwasema, niwasema asanteni sana.
Unaweza kutuelezea furaha yako kidogo?
Hii ina reflect nini kwenye maisha yako kuona unakuja timu kama Young Africans, transformation inaendelea?
Sio mara kwanza. Hii ni Senzo. Nimefika, nimefanya kazi zangu, maisha naonekana. I'm very excited.
Huu ni mwanzo tu. Project gani ambazo zinaendelea kwa Young Africans wategemee?
Project kubwa, uchaguzi utakuja na kumaliza transformation, tupate kampuni, tupate wawekezaji, tupate all the plans tumekuwa nazo.
Kulikuwa na swala
Una lipi la kuambia wachezaji kwa hatua hii sasa, kwa sababu nao walikuwa wakitamani sana hili jambo?
Tuongee baadaye, nende.
kumekuwa kizungumza swala la uwanja, mashabiki wanazungumza swala la uwanja. Unaweza kuzungumzaje labda kwa project ya uwanja ambao wanazungumzia hivi sasa?
Siwezi kuwa na uwanja tu, tuwe na training field first. Uwanja ni later on. Now sio uwanja, now training grounds and the league. Yeah.
Una lipi la kuambia wachezaji?
Yeah.
Wachezaji?